Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Tutaimba wimbo huu wa nyimbo za wokovu namba ya 131. Kiwa unajua wimbo huu tunaweza kuimba pamoja. Haleluya, haleluya. Na baada ya wimbo huu tutakwenda kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo tutakwenda kujifunza ni kwamba wewe ni raia wa wapi? Wewe ni raia wa wapi? Amen. Basi tuende na wimbo wetu huu kwa kufungua ibada letu. Mimi Mkristo nitavyokuwa katika yote mpaka kufa. Mimi Mkristo navyoshuhudu dunia yote ikinicheka. Mimi Mkristo kwa moyo wote, sababu ninampenda Kristo aliyekufa kwa ajili yangu, anastahili kupendwa nami. Aliyekufa kwa ajili yangu anastahili kupendwa nami. Mimi Mkristo, neema kubwa, niliokoka kutoka dhambi. Mimi Mkristo, hata ikiwa katika shida na mapigano. Mimi Mkristo na ni askari, nafanya vita kushinda dhambi. Akida wangu ni Bwana Yesu, pamoja naye tashinda yote. Akida wangu ni Bwana Yesu, pamoja naye tashinda yote. Haleluya, haleluya. Pamoja na Yesu nitashinda yote. Mimi Mkristo na ni mgeni, nimeifunga safari yangu, na sitamani yaliyo huku, ninatafuta yaliyo juu. Mimi Mkristo na nchi yangu ni huku juu katika mbingu, hamna njaa na shida umo, Wakristo wote washiba mno. Hamna njaa na shida umo, Wakristo wote washiba mno. Mimi Mkristo ni neno nzuri la kufariji moyoni mwangu, linanitwaa juu ya huzuni, nipumzike kwa Mungu wangu. Mkristo katika kila hali, na nikiitwa na kufa tena kwa raha kubwa, nitakubali kuchukuliwa mbinguni juu. Kwa raha kubwa nitakubali mimi kuchukuliwa mbinguni juu. Kwa raha kubwa hii nitakubali kuchukuliwa mbinguni juu. Kwa raha kubwa hii nitakubali kuchukuliwa mbinguni juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, ninaomba baraka za Mungu ziwe juu yako na neema ya Kristo, Na uwezo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake uwe juu yako wewe ambaye unaendelea kufuatilia vipindi hivi vya neno la Mungu kila siku tunapopanda jukwani kwa ajili ya kujifunza neno. Basi bila kuchelewa, tunapokwenda kujifunza neno la Mungu, nitakusihi fungua Biblia yako katika kitabu cha Waraka wa Petro wa kwanza, waraka wa Petro wa kwanza, waraka wa Petro wa kwanza, sura yake ya pili na mstari ule na mstari wake mdogo wa 11 na mstari wa 12. Hiyo mistari miwili ndiyo tutakayozungumzia siku ya leo. Waraka wa Petro sura yake ya pili mstari wake wa 11 na mstari ule wa hadi mstari wa 12. Ninasoma katika jina la Yesu. Wapenzi, na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo wasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Amen. Na dhani andiko hili inawezekana ulishawahi kulisoma, na wengi wetu tunasoma Biblia, na ninaamini labda au pengine umewahi kupitia andiko hili, lakini sina budi na mimi kuchangia na wewe kupitia andiko hili ambalo ni andiko takatifu ambalo Mungu Roho Mtakatifu alipitia ndani ya Petro kutuandikia sisi kama kanisa la leo. Maneno haya yalikuwa yanaandikiwa ni kwa watu tayari walishaamini Kristo, wacha Mungu, watu ambao walikubali kumpatia Yesu maisha yao. Ndipo Petro akawa anawashauri Wakristo wa wakati huu, na sasa sio kwao tena, inakuwa sasa ni kwetu sisi ambao tumemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Somo letu la leo tunakwenda kujifunza, wewe ni raia wa wapi? Wewe ni raia wa wapi? Maana katika andiko hili kwenye kitabu hiki cha Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 11, Petro anaanza kusema kwamba wapenzi, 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 maana yake inakuwa na lugha nyingine, maana yake wapendwa, ndugu zangu katika imani, wapenzi, ndugu zangu katika imani, wapendwa, na wasi kama wapitaji na wasafiri. Hapa tunaona neno wapitaji na wasafiri. Tunaposema mpitaji, maana yake ni mtu ambaye anafika mahali lakini hana muda mrefu wa kukaa pale, ni mpitaji, atapita. Na msafiri ni mtu ambaye yuko katika safari kuelekea mahali fulani. Msafiri ikiwa na maana kwamba ni mtu ambaye anasafiri kwenda mahali ambapo anatakiwa kufika na kupumzika, ama kufika na kuishi mahali hapo. Kuna wale wasafiri wanasafiri ili kwenda kuweka makao, na kuna wale wasafiri wanasafiri ili kwenda kutafuta chochote kwa ajili ya kujiridhisha. Lakini hawa wasafiri ambao ndugu yetu Petro mtumishi wa Mungu anavyotuandikia sisi kanisa la leo, anatuambia kwamba wapenzi, wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Hapa tunaona anaonya kanisa kwamba kupinga na kuepukana na tamaa za mwili ambazo zinazopingana na roho, ambazo zinapigana vita na roho. Hata na wewe nafikiri umewahi kupitia mambo kama na hayo. Wakati mwingine Mwili unataka ufanye jambo fulani, lakini ndani ya roho yako inakukatalia. Inasema hapana, siwezi kufanya hivi. Inawezekana labda wakati mmoja uliwahi kupanda hasira, mtu mmoja alikuchukiza. Nataka nieleweshe jambo ambalo kuepukana na mambo ambayo yanapigana vita na roho. Mtu mmoja wenda wakati mmoja mtu mmoja alikuchukiza na ukataka kuanza kutoa maneno ya kashfa, lakini unasikia ndani ya moyo, ndani ya roho yako inakwambia acha tu, kuwa mvumilivu, unaweza kumsamehe, usijibu lolote, hilo ni jaribu. Kwa hivyo unakuta wakati huo unakuwa na vita ndani ya moyo wako. Bwana tusaidie sana. Unakuta wakati huo unakuwa na vita ndani ya moyo wako. Kwa hivyo tunapokwenda kujifunza wewe ni raia wa wapi, huyu Petro mpaka andike kama wapitaji na wasafiri, manake alikuwa anataka kuelezea Wakristo kwamba sisi ni wapitaji na wasafiri. Na kwa kuendelea, nataka niongee jambo moja ambalo huenda litatusaidia. Jambo hili tunaelewa sote katika dunia tunamoishi. Wengi wetu ni raia wa Kongo na wanaipenda nchi yao sana ya Kongo, ambayo ni wazalendo wa nchi ya Kongo na wanaipigania Kongo kwa nguvu, kwa hali na mali. Hao raia wa Kongo kuonesha kwamba wao ni raia wa nchi ya Kongo. Inawezekana ndugu huyo akawa anaishi wenda USA au Australia, aidha mahali pengine pale katika dunia, lakini anajulikana kama raia wa Kongo. Kwa hivyo anapokuwa katika nchi ya ugenini, yule ndugu sio rahisi na sio jambo jepesi kwamba anaweza kusahau kuwa yeye ni raia wa Kongo. Hapana, lazima tu atakuwa na kumbukumbu, hii nchi tunayoishi mimi ni mgeni, lakini mimi ni raia wa Kongo. Mwingine anaweza kuwa raia wa Tanzania, na utamkuta huyo jamaa ni mzalendo kweli kweli. Ikiwa na michango katika nchi yake, huenda akiwa na uwezo anaweza kuchangia, kusaidia wasiojiweza, kusaidia na watu wengine ambao wanahitaji misaada kutoka kwake, kuonesha uzalendo wa nchi yake. Wengine ni raia wa Australia, wengine ni raia wa USA. Unakuta kila mtu anakuwa mzalendo wa nchi yake. Kitu ambacho kinaonesha kama mtu ni mzalendo wa nchi yake, cha kwanza ni kuheshimu sheria za nchi yake. Ya pili ni kupenda nchi yake. Hauwezi kuheshimu sheria kama haupendi nchi yako. Utaiheshimu sheria ya nchi yako ikiwa tu pale unaipenda nchi yako. Sasa ninapotaka kwenda ni wapi? Kama wapitaji na wasafiri. Kumbe tumeona kuwa kuna waraia wa nchi fulani na fulani na fulani. Petro naye anatueleza kwamba ninawasihi kama wapitaji na wasafiri. Wapitaji na wasafiri ni watu ambao ni wageni mahali pale. Haleluya. Mtu anapoitwa ni mpitaji na msafiri, maanake huyo mtu hana uraia wa nchi ile. Maanake huyo mtu ni mpitaji, makao yake sio mahali pale. Sasa kwa mtu aonekane kwamba ni raia wa nchi fulani, kwa mtu aonekane kwamba ni raia wa nchi fulani, kunakuwa na vipengele tofauti tofauti. Kwanza, unakuwa na cheti cha uraia, na pili, unakuwa unajulikana na serikali ambayo inakuongoza. Manake umeandikwa kwenye kitabu kilichoandikwa majina ya raia wote ambao wameandikwa kwenye kitabu cha raia wa nchi hiyo. Mimi naipenda sana hii sentence ya Petro ya Mtume Petro anayosema kwamba na wasi kama wapitaji na wasafiri. Tusisahau sentence nzuri sana hii. Hii ni phrase ya mzuri sana, na wasi kama wapitaji na wasafiri. Kwa hivyo tunaona hapa Petro anajielekeza kwa watu ambao ni wageni mahali fulani. Haleluya! Sijui kama kuna mtu ananielewa. Petro anajielekeza kwa mtu ambaye anaishi mahali fulani na mahali pale yule mtu ni mgeni. Ndiyo maana ya hii lugha mpitaji na msafiri. Manake ni mtu ambaye anaishi mahali anajulikana kuwa yeye ni mgeni. Sasa nilikuwa kwa pointi ya kusema kwamba raia ajulikane kuwa raia ni lazima awe na cheti cha uraia au ameandikwa kwenye orodha ya kitabu cha wananchi. Ni mambo mengi, ni mambo mengi tu, ni mambo mengi, ajulikane na mkuu wa mtaa, sijui mkuu wa wilaya, sijui mkuu wa mkoa, sijui na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hayo yote yanaonesha kwamba huyu ndugu yeye ni raia wa mahali pale. Lakini sasa Petro anatuambia neno moja kwamba wapitaji na wasafiri. Ninajielekeza sasa sisi kama Wakristo ambao tunamcha Yesu. Je, sisi ni raia wa hapa duniani ama sisi ni raia wa wapi? Haleluya. Sisi kama Wakristo, sisi ni raia wa mbinguni. Ikiwa wewe ni Mkristo, andika kwenye ubao wa moyo wako kwamba wewe sio raia wa duniani, wewe ni raia wa mbinguni. Na kuwa kwako raia wa mbinguni, ile wewe kujulikana kama wewe ni raia wa mbinguni, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vionekane katika maisha yako, vilete maana katika maisha yako. Jambo la kwanza ni kuishi maisha ya wokovu katika maisha yako. Kuishi maisha ya wokovu maana yake kumkabidhi Yesu maisha yako, kuona kwamba bila Yesu maisha si kitu hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kinachokutambulisha kuwa wewe ni raia wa mbinguni hapa duniani ni wewe kuishi maisha ya utakaso, maisha matakatifu, maisha ya utauwa. Haleluya! Maisha ya utauwa. Utauwa maana yake maisha ya utakatifu, maisha ya utakaso, maisha ya kukimbia dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni kila tendo moyoni, kila tendo, kila wazo katika akili zako, kusema kwako, kutafakari kwako, kuwaza kwako, mawazo yako, maana yake namaanisha mawazo yako kwa ujumla, katika akili yako, katika moyo wako, yale mawazo yako, kila tendo mwilini, maana yake kila kitu chochote unachokifanya, unachokigusa, unachokitembelea, unachokifanya kwa vitendo ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu, hiyo ndio tunaita dhambi. Kwa sababu kitu chochote ambacho utakachokifanya kama mtoto wa Mungu ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu, hicho tayari tunaita ni uvunjaji wa sheria ya Mungu. Na dhambi ni kuvunja sheria za Mungu. Amen. Kwa hivyo sasa, kinachokutambulisha kwamba wewe ni raia wa mbinguni, wewe ni mpitaji na msafiri hapa duniani, kwanza wewe ni kuishi maisha ya utakaso, maisha ya kumcha Mungu, maisha yako yategemee Kristo wakati wote unapoishi hapa chini ya jua. Sikiliza vile anasema mstari wa 12. Haya maneno Petro anaambia kanisa, anaambia wewe ambaye tayari umemwamini Yesu Kristo. Anasema nini?
Anasema mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo wasingizia kuwa watenda mabaya. Unaona? Kwa hivyo tunaona Wakristo tunahimizwa kuwa watu walio na mwenendo mzuri. Wakristo tunahimizwa kuwa watu walio na mwenendo mzuri. Kana kwamba watu wa dunia ambao wanaona kwamba hii dunia ni yao, ambao wanafikiri kwamba wanaweza kufanya lolote duniani na liwe, kwa sababu wao ni raia wa duniani, faida yao yote wanaipatia hapa duniani. Hao wanaweza kukusema siku moja kuwa wewe ni mtenda maovu. Oh, haleluya. Wacha nikwambie, siku moja mimi ilinikuta siku moja niko mahali fulani, ninabonga story na wapendwa ambao tulikutana mahali fulani, sitaki kutaja ni tulikuwa ni wapi. Ndugu mmoja akanishonta kidole, akasema, mbona wewe unahubiringi tu walevi, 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 kwani hauna injili nyingine ya kuhubiri? Na wewe mbona unakunyoka pombe kwa uficho? Unaona, akanishota kidole kwamba na mimi nakunyoka pombe kwa uficho. Unafikiri hatuwajui? Ninyi wachungaji, ninyi watumishi, mnajifanya watumishi na huku mnakunywa pombe kwa uficho. Kwa sababu ni jambo ambalo mimi silifanyi, sikusikia kuumia katika moyo wangu, sikusikia kwamba amefanya chochote cha kusumbua akili zangu. Niliona kawaida, nikaona anaongea kama mwanadamu na ajui anaongea nini. Bwana tusaidie sana. Kwa hivyo Petro alijua kwamba kuna wakati watakatifu watanenewa mabaya, watakatifu watashutumiwa kwa mabaya, watakatifu watanenewa uongo. Petro alijua hayo yote, lakini pamoja na kujua hayo yote, Petro anasema kwamba mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Kati ya mataifa, mataifa ni nani? Mataifa ni kila mtu ambaye hajamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndiye tunaita mataifa. Haleluya. Huyo ndiye tunamuita mataifa. Kwa hiyo Petro alijua hayo mapema sana. Roho Mtakatifu akamwambia, andika hili jambo haraka, libaki kwa Bible, kwa sababu nyakati zinakuja watakatifu wangu watashutumiwa kwa mambo mabaya, watashuhudiwa uongo kwa mambo wasiyoyatenda. Kwa hiyo andika hili ili wawe na taarifa kwamba endapo watashutumiwa, endapo watasemewa maneno ya uongo, maneno mabaya, bali wao waendelee katika kutenda matendo mema wanapokuwa miongoni mwa mataifa. Wao na mwenendo mzuri. Alafu anaendelea kusema kwamba kwa sababu hiyo naliwaandikia hayo. Paulo anasema hivyo, anasema ni kwa sababu wale watu watakapokuwa wanatazama mwenendo wenu, watakapokuwa wanatazama matendo yenu mazuri, watamtukuza Mungu. Kumbe kuna mtu mmoja ambaye alikushuhudia kwa mabaya. Kuna mtu mmoja ambaye alikushuhudia kwa maneno ya uongo. Kuna mtu mmoja alikunenea maneno ya kashfa. Kuna mtu mmoja ambaye aliongea maneno ya dharau mbele zako. Kupitia mwenendo wako mzuri katika Kristo, ipo siku huyo ndugu atakuja kumtukuza Mungu. Kwa sababu gani? Wewe ni mtakatifu, wewe ni mpitaji na msafiri hapa duniani. Kwa sababu gani nikwambia haya? Hapa duniani tunapoishi, kila tunachokiona ni kivuli cha mambo yaliyo mbinguni. Hizi serikali ambazo zinatuongoza hapo, mambo mengi wanaiga katika government ya Mungu. Katika government ya Mungu naye ana vitengo mbalimbali, ana vitengo mbalimbali. Ukienda kama government inajenga mahospitali, ukiona tutajenga mahospitali, jua kwamba na mbinguni mahospitali yapo. Nataka nikwambie kila unachokiona hapa serikali za duniani kinafanya Kinaweka madepartment. Jua kwamba na mbinguni ni hivyo hivyo, madepartment zipo. Wakijenga hospitali, jua na mbinguni madaktari wako kule mbinguni. Ndio maana ukiombea mgonjwa, ripoti yako inaenda kwenye department ya madaktari, chumba cha uponyaji. Kwa hiyo wale madaktari, malaika kutoka mbinguni wanashuka, wanamhudumia mgonjwa, anapona, kisha wanarudi, wamefanya kazi yao. Nataka nikuambie yako tu kwamba department ambazo tunaziona zipo. Hapa wako na sijui hii ndio hiki ndicho kitengo cha wanajeshi. Kumbuka kwamba na kule mbinguni wanajeshi wapo. Ndio wale ambao huwalinda watakatifu hapa duniani usiku na mchana masaa 24. Kuna majeshi kutoka mbinguni huwalinda watakatifu hapa chini ya jua masaa 24, wanawalinda watakatifu. Sasa wewe ni mtakatifu ambaye wewe si raia wa hapa duniani. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba mambo yote unayoyapitia usisahau kuwa wewe ni mtakatifu ambaye wewe si raia wa dunia hii. Wewe ni raia wa mbinguni. Kwa hiyo mwenendo wako uwe mzuri kwa watu wanaokuzunguka, ili wale watu watakapokuona wamtukuze Mungu. Wale watu watakapokutana na wewe waseme tumekutana na mtakatifu. Haleluya! Amen, amen, amen. Waseme tumekutana na mtakatifu. Amen. Haleluya. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Hao watu watamtukuza Mungu ikiwa wewe utakuwa na mwenendo mzuri na wenye kumpendeza Mungu. Mtu wa Mungu, wewe ni mtakatifu. Ishi maisha ya utakaso ukijua kwamba tunakwenda mbinguni. Makao yetu ni mbinguni. Makao yangu ni mbinguni. Makao yako, ikiwa wewe ni Mkristo wa kweli, unayemcha Mungu, uliye na hofu ya Mungu, unayekimbia maisha ya dhambi, uliyeamua kumpatia Yesu maisha yako, basi gundua kwamba wewe ni raia wa mbinguni. Kwa sababu hapa duniani tuko na uraia aina mbili. Uraia wa kwanza ni ule uraia ambapo sisi tulio ndani ya Kristo, matumaini yetu, imani letu linatuambia kwamba siku moja tutaishi na Kristo milele na milele. Siku moja tutaishi na Kristo milele na milele. Hiyo ni kwa wale tu wanaoishi maisha ya wokovu. Hiyo ni kwa wale wanaoishi maisha ya wokovu peke yake, maisha ya kukimbia dhambi. Uraia wa pili ni uraia wa jehanamu. Uraia wa jehanamu ni wale watu ambao wanakataa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Watu ambao wanakataa maisha ya wokovu. Hao wataishi maisha ya mateso milele katika jehanamu, jehanamu ya moto. Kwa hivyo ndio raia mbili tuko nazo, ambazo wewe unayenisikiliza na mimi, tukitoka katika mwili huu unaotazama, tukitoka katika mwili huu unaotazama, huko baadaye maisha yanaendelea. Maisha yanaendelea aje? Kuna mmoja ambaye amekubali kumpatia Yesu maisha yake, ataishi maisha ya milele pamoja na Kristo. Na kuna yule ambaye amekataa kumpatia Yesu maisha yake, huyo atakwenda kuishi maisha ya mateso milele jehanamu pamoja na baba yake Ibilisi, ambaye ndiye Shetani. Kwa hivyo ndugu mpendwa unayenisikiliza, kuchagua ni leo, sio kesho.
Kuchagua ni leo, kwenda katika maisha ya umilele mbinguni pamoja na Kristo, ama kuchagua kwenda jehanamu milele na milele. Unaweza kuamua leo, usingoje kesho. Wengi husema nitatubu wakati wa kufa, pale nitajua kwamba nataka kukufa ndipo nitaacha ninatubu. Labda hautapata neema hiyo ya kufungua kinywa chako wakati wa kufariki kwako. Hiyo neema haiji kwa kila mtu, ni wachache sana waliopewa hiyo neema. Huenda wewe hutapata hiyo neema. Ni heri ukabadili msimamo wako leo, umupatie Yesu Kristo maisha yako, naye atakuwa ndiye baba yako, atakuwa ndiye Mungu wako, atakuwa ndiye Mwokozi wa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Basi sina budi kuendelea. Ni hayo tu machache nilikuwa nayo, kwamba wewe ni raia wa wapi? Je, utaendelea kuwa raia wa duniani ambapo hatuna matumaini? Ukifikisha tu miaka 70 unaanza kuona siku zako zinaisha duniani. Miaka 80 kabisa unaona hauna matumaini tena ya kuishi duniani. Kwa hiyo siku za mwanadamu ni chache, zimehesabiwa. Fanya hatua leo ili kwamba siku yako ya mwisho itakapofika ya kuishi duniani, maisha iende kuendelea, ili uwe na maisha ya raha milele pamoja na Yesu. Ninakuombea Mungu, amani ya Kristo iwe nawe siku zote za maisha yako. Barikiwa sana. Uamuzi ni leo. Amen.